Juma hili la maombi la ATAPE kwa kweli ni somo zuri sana ambalo limekuwa na baraka kulingana na masomo yake ambayo tumekuwa tumeanza nayo. Na leo tena nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote katika juma letu la ATAPE, juma la maombi ambalo ni mahususi kwa ajili ya kutusogeza karibu na Mungu, lakini pia kutuonyesha jinsi ambavyo tunapaswa kuwa watumishi katika kazi ya Mungu katika kanisa mahalia, lakini pia kwa kushirikiana na chama hiki cha ATAPE, lakini pia na kujiunga na ATAPE ili tuweze kumtumikia Mungu katika taaluma zetu, lakini pia na hata kupitia ujasiriamali. Kwa hiyo ATAPE ni chama cha wanataaluma pamoja na wajasiriamali wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na ATAPE imekuwa ikijikita zaidi katika kueneza Injili tangu kuanzishwa kwake, lakini pia ndilo lengo lake kubwa kuwafikia watu wengi zaidi katika ulimwengu huu tunaoishi ambao hawajamfahamu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa juma hili ni kutuamsha kiroho kwa ajili ya kuweza kuungana na kushikamana kupitia karama, talanta pamoja na mibaraka tuliyo nayo ili tuweze kuitumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na somo la jioni ya leo linasema ATAPE na utumishi, sehemu ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulikuwa na somo lilosema ATAPE na utumishi sehemu ya kwanza. Leo ni ATAPE na utumishi sehemu ya pili. Washiriki waliomo ndani ya kanisa, lakini pia wanataaluma mbalimbali, lakini pia na wajasiriamali ambao wanajishughulisha na shughuli zao binafsi katika kujiajiri. Wote hawa wanapojiunga na chama cha ATAPE wanakuwa na jambo moja katika maisha yao, na jambo hilo ni utumishi wa kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na utumishi huu ambao ATAPE wanaitwa kuufanya ni utumishi ambao ni wa kuwatumikia watu wengine, hususan wale ambao hawajampokea Yesu Kristo. Kwa hiyo chama hiki cha ATAPE kimekuwa baraka mkubwa sana kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu ATAPE imeleta chachu kubwa ya kueneza Injili katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia na ulimwengu mzima. Kwa hiyo huduma yao hii inawafanya kuwa watumishi wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Yohana sura ya 12 ule mstari wa 26. Hebu tuone ni utumishi gani ambao Mungu ametuita washiriki, lakini pia na ATAPE kuufanya. Na ukumbuke kwamba ATAPE imejengwa katika neno la Mungu. Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 26. Nasoma neno la Bwana nasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ujumbe unaotia moyo, ni ujumbe wa kiutumishi ambao mshiriki aliyomo ndani ya kanisa, ujumbe huu unamuhusu.
Amina.
Mtu ambaye amejiunga na ATAPE, Mwadventista Msabato, anapofanya kazi ya utumishi katika huduma ya kuwahudumia watu wengine ambao hawajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, Yohana anatoa maneno ya kutia moyo kwamba mtu huyu akimtumikia Mungu anapaswa pia amfuate, yani afuate maelekezo ya Mungu ya kiutumishi. Lakini pia atapata kuwa na nafasi ya kukaa karibu zaidi na yule aliyempatia huo utumishi ambaye ni Mungu mwenyewe. Lakini pia Mungu atamheshimu kwa utumishi huo atakaofanya kwa uaminifu. Halo.
Yes.
Hata katika shughuli zingine ambazo tunazifanya ambapo tumeajiriwa, halo, au kazi ya kwako binafsi unayoifanya, unapoifanya kwa uzuri, watu wanakuheshimu kutokana na kazi.
Yes.
Unapoifanya kwa uaminifu, mwajiri wako anakuheshimu. Lakini pia unapoifanya kwa uaminifu, mwajiri wako anakuheshimu kutokana na kazi hiyo uliyoifanya kwa uzuri na kwa uaminifu. Kwa hata sisi ATAPE ambao ni wanachama lakini pia na washiriki waliomo ndani ya kanisa, tunapofanya kazi ya Mungu kwa uzuri na kwa uaminifu, Mungu wetu anasema ya kwamba anatuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa kweli kuheshimiwa na Mungu ni heshima ya daraja la juu sana kuliko heshima zote ambazo tunaweza kuzipata katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Yohana anatukumbusha ya kwamba utumishi huu ambao Mungu ametuita ni utumishi wenye daraja la juu sana la kuheshimiwa na Mungu. Kwa tusifanye kwa ulegevu, tusifanye kana kwamba tunalazimishwa, isipokuwa tufanye kwa kupenda na kwa kuwiwa kufanya kazi hii ya utumishi wa kazi ya Mungu wa kuwafanya watu wengine ambao bado hawajamwamini Mungu ili waweze kumwamini Mungu, tukiwa waaminifu, tukiwa na furaha na kutambua ya kwamba kazi hii tuliyopewa na Mungu ni kazi ya daraja la juu sana. Kwa hiyo Yohana anatukumbusha wito wa pekee wa Mungu wetu kwamba katika utumishi lazima tumfuate Mungu anasema nini na anataka tufanye nini katika kazi yake. Na tukimfuata Mungu atatuheshimisha kwa sababu tutamsikiliza na kufuata maelekezo yake, na kazi hii tunapaswa kuifanya kwa furaha. Haleluya.
Amen.
Tunapaswa kuifanya kazi ya Mungu kwa furaha, sio kwa kulazimishwa. Kazi ya Mungu haifanyiki kwa kulazimishwa. Kwa hiyo mtu anayejiunga na ATAPE anapofanya kazi ya Mungu anafanya kwa kupenda. Haleluya.
Amina.
Lakini pia na mshiriki aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake akaja kanisani, alikuja kwa kupenda. Na Mungu anapompatia majukumu ya kufanya ndani ya kanisa kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine, anafanya kwa kupenda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chama cha ATAPE kina makusudi maalum kwa ajili ya wanachama wake ambao ni wanataaluma na wajasiriamali, na makusudi yake yapo kadhaa. Kusudi la kwanza ni kuwaunganisha wanataaluma pamoja na wajasiriamali ambao ni Waadventista wa Sabato waliomo ndani ya kanisa ili waweze kusaidia na kuendeleza mikakati mikubwa ya kanisa katika utumishi na utume ambao Mungu ametupatia kama kanisa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anajiunga na chama cha ATAPE anajiunga ili kuendeleza utumishi wa kazi ya Mungu kupitia taaluma yake aliyosomea, lakini pia yule mjasiriamali anayefanya kazi zake binafsi kupitia kalama na talanta alizo nazo. Huyu mshiriki aliyeamua kuwa mwanachama wa ATAPE ni lazima ashiriki mikakati mikubwa ya kupeleka kazi ya Mungu ulimwenguni kwa kutumia talanta yake, karama yake na mali ambazo Mungu amembariki. Haleluya.
Amen.
Huo ndio mkakati mkubwa na lengo kubwa la ATAPE, kwamba watu wasikae tu kanisani wakiwa na talanta, wakiwa na taaluma zao, wakiwa na karama zao, wakiwa wajasiriamali, lakini wanakaa tu hawajui nini cha kufanya. Unajua, Mungu hajatuleta kanisani tukae tu bila kufanya kazi. Na siku zote akili ambayo inakaa tu bila kufanya kazi anasema kwamba ni karakana na kiwanda cha shetani.
Halo?
Yes.
Lakini yule mtu ambaye anashughulisha ubongo wake kufanya kazi ndani ya kanisa, ubongo wake unawaza mambo makubwa na mema kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine. Kwa hiyo ATAPE inahitaji ishughulishe watu ndani ya kanisa wasikae tu bila kufanya kazi ya Mungu, ili baada wasipofanya kazi, wakati mwingine wanaweza shetani anaweza kuwatumia kwa ajili ya kufanya mambo mabaya ndani ya kanisa, na kanisa likawa na mwenendo mbaya. Kitabu cha Ellen G. White, kitabu cha Roho ya Unabii ambacho kinaitwa The Bible and the Spirit of Prophecy, ukurasa ule wa 154, kinasema hivi, na nukuu: mojawapo ya hali zinazohitajika sana na moja ambayo sisi sote tunapenda kuona katika kanisa la Mungu ni roho ya umoja kati ya waumini. Kwa ujumla, hii ni bidhaa adimu kwenye soko la kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Chama cha ATAPE kinalenga kutengeneza umoja ndani ya kanisa wa kuungana katika taaluma pamoja na wajasiriamali ili waweze kuwa na umoja wa kupenda, na umoja huo utawasaidia kuungana kufanya kazi kubwa. Anasema kwamba umoja ni miongoni mwa bidhaa adimu sana kwenye soko la maisha ya kiroho. Kwa ili tuweze kufanya kazi kubwa ya kuongoa roho, ili tuweze kuwa watumishi wema, ni lazima tuwe na umoja. Teamwork ni miongoni mwa kitu cha muhimu sana katika kufanikisha mambo katika maisha, lakini pia na hata kazi ya Mungu. Na hata kitabu kile cha Yohana sura ya 17, Yesu aliomba ombi la umoja kwa wanafunzi na Wakristo wote watakaotamani kufanya kazi ya Mungu baada ya kutambua kwamba wameitwa na Mungu. Kwa hiyo ili na sisi kama kanisa tuweze kuwa na umoja, tukiwa na umoja inaweza kutusaidia kufanya majukumu ya Mungu kwa weledi mkubwa sana na ubora. Lakini chama cha ATAPE pia kinasema ya kwamba ili kiweze kufanya kazi kubwa, kazi ya Mungu, ni lazima wanachama wake wakubali kuwa na umoja. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili ambalo ni kusudi na mkakati wa chama cha ATAPE ni kuandaa semina, mikutano pamoja na makongamano mbalimbali yatakayowasaidia hao wanachama kuwatia moyo juu ya taaluma zao walizosomea. Wengine ni walimu, wengine ni madaktari, wengine ni wanasheria, wengine ni wahasibu, wengine ni mainjinia. Wanapaswa kutiwa moyo. Kwa hiyo inaandaa semina mbalimbali kila wakati kwa ajili ya kuwatia moyo, lakini pia na kuwaunganisha pamoja, lakini pia na kuwaonyesha kwamba maarifa kupitia taaluma walizo nazo, lakini pia talanta walizo nazo, karama walizo nazo, lakini pia mali walizo nazo wanapaswa kuzitumia kama fursa ya kuwezesha mikakati mikubwa ya kazi ya Mungu katika ulimwengu huu ambao umeharibika. Kwa hiyo kazi yoyote lazima iweze kutiwa moyo. Mahali ambapo wanafanya kazi na ukatiwa moyo unajisikia vizuri. Halo. Lakini kama unafanya tu kazi alafu hautiwi moyo, wakati mwingine unaona kama unachokifanya hakifanya nini? Hakionekani. Kwa ATAPE pia inafanya jukumu la kuwatia moyo hao wanataaluma pamoja na wajasiriamali kwa kutumia mikutano na semina mbalimbali juu ya kile wanachokifanya katika utumishi, Wa kuongoa roho. Kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 6 na ule wa 7, ukisoma utaona kuna ujumbe wa kutiana moyo. Yule ambaye anafanya kazi ya useremala anamtia moyo yule anayefanya kazi ya kuchimba madini. Lakini mwingine anayefanya kazi ya chuma anamtia mwingine moyo kwamba kazi unayoifanya ni nzuri. Isaya sura ya 41 mstari wa 6 hadi wa 7. Ujumbe wa kutiana moyo. Kwa ATAPE pia inawatia moyo wanataaluma pamoja na wajasiriamali kwamba kazi waliokubali kuifanya kueneza Injili ni kazi njema na ni kazi nzuri, na wanadumu kuifanya kupitia karama zao, talanta zao, lakini pia na mali ambayo Mungu amewabariki. Haleluya kabisa.
Amina.
Kusudi lingine la ATAPE ni kuwakumbusha na kuwatia moyo wanachama wake kwamba talanta na karama pamoja na rasilimali walizo nazo wamepewa na Mungu. Halo.
Yes.
Wapendwa, kama hii hatutaweza kuelewa kwamba akili tulizo nazo, maarifa tuliyo nayo, taaluma tuliyo nayo, haukwenda tu kuiokota mahali fulani. Kuna aliyeifanya hiyo iweze kuonekana hivyo na iweze kuwa nayo na uweze kuwa nayo katika maisha yako. Kwa hiyo hivi tulivyo, vile tulivyo navyo, vile tulivyo ni kwa sababu ya Mungu pekee ndiye ametuwezesha. Sio kwa ujanja wetu, sio kwa akili zetu, sio kwa aina yoyote ambayo tumefanya, ni Mungu pekee yake ndiye ametuwezesha kuwa vile tulivyo. Kwa hiyo tusije tukasahau tukafikiri kwamba vile tulivyo ni sisi wenyewe tumefanya tuwe hivyo tulivyo. Hapana. Wapendwa katika Kristo, mwanadamu hajawahi kufanya kitu chochote kwa ajili ya maisha yake, isipokuwa Mungu amefanya chochote kwa ajili yako. Kwa hiyo chama cha ATAPE kinawakumbusha washiriki pamoja na wanachama na wale ambao wanatamani kujiunga na chama cha ATAPE watambue kwamba uwezo walio nao, talanta walizo nazo, karama walizo nazo, rasilimali walizo nazo, zote wamezipata kutoka kwa Mungu pekee yake. Kitabu cha Zaburi 24 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Wewe ujasiri wa kwako wa kusema ni vya kwako umetoa wapi? Hello. Ni mali ya Mungu. Wewe na vile ulivyo navyo, akili ulio nayo, maarifa ulio nayo, ujuzi ulio nao, wote ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Mungu anapotaka kuvitumia ni lazima pia uvitoe. Haleluya.
Amen.
Ili vitumike kwa Bwana. Usipovitoa, shetani atavitumia. Maana shetani kazi yake ni kupokonya vile ambavyo sio vya kwake. Kwa hiyo tunapaswa kuzileta talanta, karama na rasilimali zote tuweze kuwekeza kwa Bwana kwa ajili ya kazi yake, ili tuweze kujenga ufalme wake, lakini pia na kuongeza nguvu ya kufanya na kufanikisha mikakati mikubwa ya Injili ili watu waweze kuokolewa, ili twende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hii dunia sisi ni wasafiri, maisha yetu hayawezi kuishia hapa duniani, bali tunapaswa kujenga ufalme wa Mungu ili tuweze kukamilisha kazi yake. Kitabu cha Zaburi 116 na ule mstari wa 12 hadi 13, neno la Bwana linasema, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu huu wote alionitendea? Fungu la 13 linasema ni kulitangaza jina la nani? La Bwana. Ndicho kitu ambacho Mungu ametupatia sehemu ya kufanya. Lakini tukisema kwamba eti turudishe Kulingana na vile ambavyo Mungu amefanya kwenye maisha yetu, ni kwamba hauwezi kukidhi. Mambo anayofanya Mungu katika maisha yetu ni mengi mno, hatuna gharama ya kulipa. Ni sawasawa na mzazi anapomhudumia mtoto tangu mimba yake inatungwa mpaka kuzaliwa, kulelewa mpaka aje ajitambue, alafu mtoto huyu aweze kuwa jeuri aseme kwamba nataka nikurudishie gharama zote, hataweza, kwa sababu gharama yake ni kubwa sana. Lakini pamoja na gharama hiyo ni kubwa kwa mtoto kuirudisha kwa mzazi, ndivyo ilivyo sisi kwa Mungu wetu. Mambo anayoyafanya na aliyoyafanya katika maisha yetu ni mengi na ni makubwa, hatuna uwezo wa kumlipa, ila tumepewa tu na kushirikishwa kwa sehemu ya kutangaza uwezo wa Mungu huyu ambaye tunamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi lingine la chama cha ATAPE ni kudumisha umoja, mshikamano, pamoja na maadili na utawala bora baina ya wanataaluma na wajasiriamali wa Adventista wa Sabato katika nchi ya Tanzania, kwamba ili waweze kufanya kazi ya utumishi ulio bora ni lazima wawe na umoja, mshikamano na maadili mema pamoja na utawala bora, wakijifunza kutoka kwa Mungu aliyewaita kwa ajili ya kufanya kazi hii. Mungu pekee ndiye anayeweza kutupatia umoja kwa kuomba, kusoma neno la Mungu, lakini pia na hata kufanya kazi yake. Hivi ndivyo vinavyoweza kutusaidia kutengeneza umoja, na ndicho ambacho ATAPE wanakifanya kila mwaka. Wameandaa mikutano mikubwa ya kuhudumia watu, wanatoa taaluma zao, wanatoa mali zao, wanatoa karama zao ili zitumike, ili waweze kuwa miongoni mwa watu wanaojali kama vile ambavyo Mungu anavyotaka tufanye. Neno la Mungu linatusihi kuwa na umoja, mshikamano pamoja na maadili mema, lakini pia na utawala bora ambao unatoka kwa Mungu peke yake. Ili tuweze kuwa na haya yote, ni lazima tukubali kumtafuta Mungu katika maisha yetu kila siku, ili Mungu aweze kutupatia hekima na uwezo wa kufanya kazi yake. Ndicho ambacho ATAPE wanatamani kiweze kutokea katika maisha yao. Katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, ile volume ya 8, Ellen G. White anaandika maneno haya, anasema Bwana anaita watu wenye imani ya kweli na wenye akili timamu, watu wanaotambua tofauti kati ya ukweli na uongo. Kila mmoja anapaswa kuwa macho akijifunza na kufanya